Mtazamaji wa Dope News TV. Kwa majina naitwa Beka David Roy, ukipenda niite Baba D. Leo tuna mada fulani fulani ambayo tunataka kuzungumzia. Leo na ndugu wangu hapa mkono wangu wa kushoto atajitambulisha kwa jina lake, alafu tutaendelea na mada yetu.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru kwa kunipa fursa. Pia niwape hai watazamaji wetu kwamba nashukuru leo kuwa mgeni katika studio hizi za Dope News TV. Tutakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa kipindi chetu kama ambavyo mtangazaji wetu amekwenda kutueleza.
Ya mada yetu ya leo kuna maswali baadhi nataka nikuulize. Swali langu la kwanza ni kwamba kwa nini Waafrika tunaambiwa kwamba COVID-19 Afrika itaathirika sana na COVID-19? Hii inaweza ikawaje? Inasababishwa na nini? Hizi taarifa zinaamilishwa sana kwa watu kwamba Afrika lazima COVID-19 itawaathiri sana.
Ya, kwanza kabisa niseme ninaitwa Disho Shungi wa Idi, na ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa swali yako kwamba taarifa zinatolewa na baadhi ya matajiri na watu wakubwa wakubwa duniani kwamba coronavirus itakapokuwa imeingia Afrika basi ndo Afrika kwisha kabisa, kwamba watu wataumia vya kutosha. Mimi ninafikiri kwamba lugha kama hizi zinaashiria picha moja ya kikoloni sana hivi, kwamba mimi ni mtawala wa wale watu, lakini pia ni kiburi kile cha pesa, kwa sababu ukiangalia waliozungumza wengi ni matajiri. Mtu mpaka anajiaminisha kusimama mbele ya dunia kusema kwamba Afrika wataathirika sana. Mimi nafikiri ni kile kiburi cha pesa, lakini pia ile tamaduni ya kujijengea kwamba yeye ni mkoloni, ila pia kuona yuko juu ya Mwafrika kwamba atanifanya nini, hata kama nikizungumza watakufa wengi. Na mpaka sasa ukiangalia hakuna rais wala mtu yeyote wa Kiafrika ambaye ametoa hoja inayopingana na hoja hii inayoashiria kwamba Afrika wataathirika sana. Mimi naona kama ni kiburi tu cha pesa, lakini pia tamaduni zile za kujijengea Mwafrika hawezi. Hilo tu kwa upande wangu.
Hivi kuna baadhi ya watu labda umewahi kusikia kwamba wanatoa kauli kama hizo ya kwamba Afrika itaathirika sana na COVID-19, na labda wapo hao watu na labda kuna hatua yoyote ambao wamechukuliwa au wanapuuzia tu?
Ya, kikweli mimi nafikiri watu wapo, matajiri tu wapo, baadhi wametokea Marekani. Mmoja alisema kwamba kwa upande wake yeye anaamini kwamba Afrika ndio sehemu pekee ambayo korona itaathiri sana. Lakini pia ndugu yake na huyu wa kwanza mwingine akawa amesema kwamba Afrika maiti zitakuwa zimetapakaa Afrika nzima katika miji na vijiji. Ila sasa nikiangalia lugha yake hii, majirani zao hapa karibu tu kuna nchi mojawapo ya Amerika ya Kati ambapo maiti zinaogotwa mtaani. Ile sio Afrika, ni Marekani, bara ambalo pengine ndo kuna mtawala wa dunia, lakini majirani zake wanaumia, maiti zinaogotwa mtaani, wengine wanawekwa store, maiti zinawekwa store, sio kwamba mnawekwa mochwari, mnawekwa store tena nje pale, sio Afrika. Na hakujawa hatua yoyote ya kisheria ambayo imechukuliwa, kama nilivyosema mwanzoni kwamba kiburi ile ya kuona nitafanywa nini na nani, kwamba mtu yuko juu ya sheria mpaka anazungumza ya maana. Mtu kama mimi nikisema hivi sheria itanifuata, lakini mtu kama yeye kwa kuwa ana pesa, ana uwezo na anatamka dhidi ya Mwafrika, dunia nzima inaamini Mwafrika hawezi kujisimamia. Kwa hivyo kama akizungumza mabaya bado anaamini kwamba hakuna sheria itakayomfuata.
Ya hivi na nini naweza kuwa sababu ya kauli hizo za kejeli za kusema kwamba Afrika ni lazima iathirike sana COVID-19?
Mimi niseme kama nilivyosema mwanzoni kwamba kwanza ni kiburi cha pesa. Kiburi cha pesa, ndugu mtangazaji. Nafikiri hata mtazamaji atakuwa na picha hii. Hata maandiko matakatifu yanasema kwamba Tajiri atamtumikisha maskini na maskini atamtumikia tajiri. Kwa hivyo kauli ya tajiri, nikupe mfano tu katika familia zetu sisi. Familia zetu, yule ambaye amezaliwa ni mtoto wa mwisho, akiwa kwamba yeye ndiye ambaye amejaliwa kupata pesa, hakuna kikao cha familia kinachoweza kufanyika kama yeye hayupo. Na kikifanyika kikao, basi kuna sehemu mtaambiwa muache wazi kwa sababu yake. Ina maana akiwa na pesa anaonekana kuwa juu hata ya haki ya ule wa uzaliwa wa mtu, kwamba wewe umezaliwa wa kwanza lakini haujafanikiwa kuwa na maisha mazuri, lakini sasa mdogo wako pengine ni wa sita nyuma yako akajaliwa kupata pesa. Katika familia yeye ndiye ambaye ana neno, na ukileta ubishi utaambiwa sasa unaongea haya, umetia ngapi? Sikutia kitu. Ah, subiri mdogo wako aje aseme neno.
Kwa hizi kauli ambazo zinasemekana kwamba pesa ndo kila kitu, je, unaishikiliaje? Ni kweli au si kweli? Kwa sababu kuna kauli mbiu inasema pesa ndo sabuni ya roho na pesa ndo kila kitu.
Kwa lugha hizi ambazo zinatolewa dhidi ya Afrika juu ya janga hili la corona, ninaweza nikakubali kwa 50% kwamba pesa ndio kila kitu, kwa sababu mpaka mtu anasema hivi, haya ni matamshi ya kejeli. Kwa lugha nyingine ambayo si nzuri sana, niseme ni kudharau, kule kushusha heshima ya mtu. Ina maana unamtabiria mtu mabaya ambayo hayapo. Corona imeanza tokea mwaka jana China, na mpaka leo tumekuwa mwezi wa 4. Sasa linganisha idadi ya vifo ambavyo vimetokea Afrika na vifo ambavyo vimetokea nje ya Afrika. Barani Ulaya usiseme. Chukulia Marekani ni kabisa kabisa. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni ile lugha ya kuona kwamba ufahari ni mkubwa sana wa pesa, lakini pia ile lugha ya kutawala, niseme hivyo.
Kama Mwafrika hivi unafikiri nini inaweza ikawa suluhu na lugha hizo za kejeli dhidi ya Waafrika wenzia?
Kwanza mimi kama kijana wa Kiafrika nizungumze kama Mwafrika na jumla ya Waafrika wote. Kitu cha kwanza, Waafrika lazima tujue jinsi ya kujisimamia, kwa sababu maraisi tuko nao, lakini pia tuna yale mashirika yetu kama vile Umoja wa Mataifa ya Kiafrika pia vipo, na lugha hizi zinapotolewa zinakuwa zinashusha heshima ya Afrika. Wale viongozi wetu tumewaweka kutusimamia, sio kutusimamia tu kwa ajili ya rasilimali zetu, lakini pia kwa ajili ya haki zetu, iwe kwa neno au kwa tendo. Sasa mtu katamka vibaya, nafikiri ilikuwa ni moja kati ya marais wetu wa Kiafrika asimame angalau atamke neno la kututia moyo kwamba mtu akizungumza hivi inatakiwa afanywe hivi, 1 2 3, au atamke neno la kututia moyo sisi wa Afrika. Mfano kwa kusema kwamba haya maneno yasiwavunje moyo, Afrika hatutaathirika na corona. Hii inawezekana ikawa imetutia moyo. Lakini pia Waafrika tujifunze kutokana na makosa yetu. Ni wapi tunapofeli, tunapokumbana na matatizo kama haya, yawe ya maneno au ya matendo. Nakumbuka wao wenyewe wanaamini kwamba Waafrika tunaweza, lakini huwa wanatuletea vipingamizi ili kwamba tusiweze. Nchi ya Madagascar wametengeneza dawa, dawa ipo tayari na rais kasimama kaiweka wazi, lakini kwa sababu ya hawa ndugu zetu kuona wao wako juu ya sheria, mtu anasimama anasema kwamba hiyo dawa si halali. Kwa nini isiwe halali? Na kama mmeona ijawa halali, je, mmeichukua mkaipima? Kwa hivyo kule kuamini kwamba Waafrika tunaweza, wao hawaamini hilo. Na sisi Waafrika tumeshadumaa hapo kwamba hatuwezi, maisha yetu tunategemea tu. Sasa kule kutegemea ndo ambako kunatufanya sisi tunaonewa. Hata lugha inapotolewa tunachukuliwa kawaida, lakini ichukulia rais mmoja wa Kiafrika atamke hivyo, hii itakuwa imemletea shida na inawezekana akafungwa. Kwa hivyo lazima tujisimamie, lakini pia tujifunze kutokana na makosa.
Ya, baada ya rais ulivyosema kwamba rais wa Madagascar ametangaza rasmi kwamba dawa ya korona imepatikana barani Africa na amesema kwamba dawa ya korona ipo. Hivi nini ambacho labda nchi zingine tofauti ya Afrika, bara zingine labda Marekani, Asia, Ulaya, labda wamechukuliaje hiyo taarifa mpaka rais amesimama jukwani kutangaza kwamba dawa imepatikana Afrika?
Ya, nashukuru sana kwa swali ndugu mtangazaji, swali ambalo umeuliza kuhusiana na dawa ambayo rais wa Madagascar amesimama mbele ya taifa na mbele ya dunia nzima kuiweka wazi kwamba imevumbuliwa Madagascar barani Afrika, kwamba dawa ile haiwezi kukubalika na hawa wenzetu. Hivyo ni vigumu sana. Ukiangalia mfumo mzima ambao unaendeshwa janga hili la corona, ni kama, sina uhakika, ni kama imetengenezwa sehemu. Sasa kama inakwenda katika mfumo wa biashara, hawawezi kutaka sisi tupate, kwa sababu kama Madagascar watatokeza ile dawa, ina maana dunia nzima itategemea kupata dawa kutoka Madagascar. Sasa hawawezi kupendelea Mwafrika apate, hilo haliwezi kutokea.
Ya, kufatana na hilo hoja ambayo umesema kwamba dunia nzima iwezi kapendelea Afrika wapate.
Ndio
Vipi hii haitawaathiri wao kukosa? Wakikosa hiyo dawa, maana kwamba vifo kule kwao vitaendelea kuwa vingi na dawa tayari imeshapatikana Afrika.
ya wao hawaangalii vifo kutokea kwao, wanategemea matarajio yao walio wengi. Ndio maana ukifuata lugha zinazotolewa kwamba Afrika itapigwa sana na corona, hawaamini kwamba tunaweza kupata dawa. Lakini sasa imepatikana, hata kama haijahalalishwa kama wanavyosema wao, ila Madagascar imehalalishwa na watu wamepewa ruhusa ya kutoka nje, nendeni makazini, lakini katika nchi zao bado hiyo haipo. Sayansi hawaamini ya kwetu, wanaamini ya kwao. Sasa ubaya wetu sisi hatuamini vya kwetu, tunaamini vya kwao. Ndio maana nikasema lazima Afrika tujue jinsi ya kujisimamia, nikiwa na maana kwamba hata kujitegemea, tujue jinsi ya kujitegemea katika mambo fulani. Kama dawa imepatikana Afrika, mimi kwa ushauri wangu ningewashauri viongozi wetu katika bara la Afrika waende sasa wakanunue kule. Nimesikia leo katika mitandao nikasoma sehemu kwamba rais wa Senegal ameagiza dawa kutoka Madagascar, na wengine wangefuata ile, ili kwamba Afrika tuonyeshe kwamba sisi tayari tuna umoja na mmoja wetu akivumbua kitu tunaweza kumshika mkono. Hilo ndo naweza nikasema kwamba hawawezi kukubali sisi tutokeze dawa, kwa sababu hapa inafanyika tayari ni vita ya biashara. Watakaotokeza hii dawa ndo watakao kuwa wameingiza pesa. WHO ni jina la dunia, lakini ni dunia ukitoa Afrika. Mashirika yote kimtazamo wangu ninaamini ni dunia kutoa Afrika. Ndio maana Ebola ikienda Afrika, wao ndo wanatokeza dawa. Na Mwafrika akitokeza dawa ya Ebola ataambiwa si sahihi. Madagascar wametoa dawa, ameambiwa si sahihi. Kwa nini? Na dawa ni nini? Ni ile inayoponya.
Hapo hapo hivi shirika la WHO na wenyewe kwa mtazamo wao wamechukuliaje? Je, ile dawa ni sahihi au si sahihi? Kwa sababu kuna baadhi ya watu fulani ambao wanasema kwamba ile dawa ambayo imetolewa Madagascar si dawa halali, labda inaweza ikaja ikawa sumu kwa ajili ya kuua wale ambao wameathirika sana na ugonjwa wa corona.
Kwanza tujue lengo. Lengo la dunia kwa sasa ni nini? Ni kutafuta dawa itakayotibu maradhi ya corona. Ndo lengo la dunia. Sio kwamba ni dunia ukitoa Afrika ndo wanatafuta dawa, hapana. Kuanzia Afrika na kuendelea dunia nzima, nchi zote, kwamba wale watakaopatikana na ile dawa au wale ambao wanasayansi wao watakwenda kubahatisha hiyo dawa, basi hiyo dawa na itumike. Kimtazamo wangu mimi, kazi ya WHO ni kupokea ile dawa na kuifanyia majaribio, ikaguliwe na ifanyiwe majaribio, Lakini sasa WHO wamesimama wakasema hiyo dawa si halali, alafu wakatumia lugha nyingine pale katikati kwamba hizi dawa za asili haziwezi kutibu corona. Kwa nini?
Kwa sababu ya si kwamba unaniuliza mimi naweza nikatoa jibu.
Ndiyo
Mimi ambacho tu naweza kusema ni kwamba wakati wameanza kusema kwamba chanjo inaenda Afrika kwa ajili ya chanjo ya COVID-19, Waafrika wengi wao walikataa kwamba hiyo chanjo hawaitaki.
kabisa kabisa, walikataa.
Sasa je, hiyo haikuwa kinga dhidi ya huo ugonjwa Afrika, barani Afrika?
Hapana. Kwanza kipindi ambacho wanasema ile chanjo iende Afrika, Afrika hapakuwa maambukizi ya corona. Utaendaje kumpima mtu ambaye hana maambukizi ukamwacha ambaye ana maambukizi? Hii haingii akilini. Hii ni hesabu ndogo sana. Ndio maana nasema Waafrika lazima tujue jinsi ya kujisimamia.
Kwa labda shirika la WHO labda unaweza kuwa na fikira fulani, labda wao wale wanachama wa WHO walifikiria vipi mpaka wachukue hiyo hatua ya kwenda kupima chanjo barani Afrika na wakati ugonjwa hujafika Afrika?
Ni kwamba haikuwa WHO ambayo ilikuwa imeamua kwenda Afrika, bali ni baadhi ya nchi ambazo wana nguvu, niseme hivyo, kama wanavyojiona wao kwamba watakwenda kupima Afrika.
Aha.
Lakini sasa WHO na wao wakaingilia kati wakasema hapana, sisi hatujaidhinisha hilo. Sasa kwa hesabu tu za kawaida unaweza ukaona pale dawa ikapimwe Mwafrika ambaye hajaathirika, ukamwacha mtu ambaye ameathirika, ambaye takiwa kwanza tumpime. Madagaskar wamepima wananchi wao, hawakwenda kupima nje ya Madagaskar, wakajiaminisha, na wao walitakiwa wawapime watu wao. Sasa kama dunia inahangaika na Madagaskar wametoa dawa, ile dawa inawatibu wa Madagaskar, hakuna haja ya kusimama mbele ya dunia na useme kwamba hiyo dawa haikubaliki. Ipime kwanza, pokea, pima, hakikisha kama inaua, imeua wangapi, na kama inatibu. Madagaskar wamesema 20, hakuna matokeo kwamba imeua. Kwa hivyo Mwafrika ni lazima arudi. Ndio maana huwa napenda sana kusikia nyimbo za wakongwe wale wa muziki, kama vile Afande Sele anasema kwamba hata kama kusoma hatujui, picha tu tunaona. Tunaona. Kwa nini kila kitu kitokee kwao? Kwa nini sisi tusitengeneze kitu? Kwa nini?
Baadhi ya watu wanasema kwamba Afrika viwanda vya kutengenezea dawa ni vichache sana kuliko bara zingine na wataalamu wa mambo ya afya binadamu wengi wao wapo nje ya bara la Afrika. Hivi tukuchukulia mfano kwamba mgonjwa yeyote akiumwa Afrika ambaye anahisi huu ni ugonjwa mkubwa, kwa nini wanatakaga sana kumsafirisha aende nje ya bara la Afrika? Mfano mgonjwa akiumwa Tanzania Muhimbili, wanamchukua transfer aende kutibiwa nje ya nchi. Hiyo inatokana na nini? Wengine labda hatujiamini kule kule, au inatokana na nini?
Sawa, kwanza tujue tumejengeka katika misingi tegemezi. Wao walitujenga sisi katika kuwategemea. Na ndio maana ni shauri hata vijana wenzangu tuepuke sana maisha tegemezi. Kwamba kaka yangu ana TV unaita ya kwetu. Si ya kwako, ni ya kaka yako. Ndio maana watu wengine wanasema kwamba ukitegemea sana viatu vya marehemu tatembea miguu peko. Kwa hivyo unasubiri uletewe badala ya wewe kwenda kutafuta. Sisi wao wameweka blanketi usoni, wakatuaminisha kwamba wao tu ndo wanaweza, lakini tunaweza. Sisi tunaweza. Ni kule kuaminishwa tu kwamba hatuwezi, lakini kuweza tunaweza. Kipi kigumu ambacho hatuwezi? Hakuna. Ni yale masharti. Nachukua mfano hapa, kuna ile ICC. ICC ni shirika la kimataifa linalohusika na yale masuala ya wale watu wanaouana ovyo ovyo, kwamba umeuana, umefanya genocide, unapelekwa kule, yale mahakama ya kimataifa.
Wangapi waishaenda pale kufungwa? Marais wetu wanawindwa mpaka mchana kama nyama. Viongozi wetu barani Afrika, nachukua mfano rais wetu wa CAF mwaka jana 2019 iliwekwa wazi haruhusiwi kutoka nje ya Afrika. Kwa nini? Uhuru wa binadamu uko wapi? Na kwa nini ile dawa ya Madagascar ipigwe marufuku? Maana hapa ndo penye kuwa swali, Waafrika lazima tujitambue. Mimi nikitokeza dawa hapa ni hatari, nitaambiwa si kweli. Lakini mtu ambaye si mimi akitokeza dawa, hata kama ni mtoto mdogo, sema fulani kavumbua dawa hii, maana yake nini? Kwa hivyo Mwafrika lazima tujue jinsi ya kujisimamia, lakini pia tujue jinsi ya kujiendesha. Mimi nawapongeza sana Madagascar, wasimamie ile dawa kama kweli inatibu, kama vile walivyotangaza kwamba watu 20 tayari wameshapona, waendelee watibu wengine basi. Na marais wetu wa Afrika waende Madagascar wanunue dawa, itatusaidia kabisa.
Ya ndugu mtazamaji, huyu alikuwa Bwana Disho anasisitiza kwamba Waafrika tuzidi kwanza kujisimamia, tujijue sisi ni wa. Kumalizia ndugu, unaweza ukatoa mawili machache tu kama wewe Mwafrika unaweza ukasemaje kuhusiana na ile ambalo umetupata?
Ya, mimi kabisa niseme kwamba kama Mwafrika, moja, tujue jinsi ya kujisimamia, lakini pili, tujue jinsi ya kuepukana na tabia tegemezi, kwamba kila kitu tuletewe ili tuache. Ikitokea kwamba tutumike zile dawa za asili, twende kule limradi kupona tu. Hapo ndipo ambapo mimi nimesimamia na tuwaunge Madagascar mkono, marais zetu waende Madagascar walete dawa tupone.
Ndugu mtazamaji, kama wewe ni Mwafrika vile vile unapenda Afrika yako, je, ingekuwa wewe ndo viongozi umepata nafasi kuwa kiongozi Afrika, je, ungefanya nini? Na viongozi wetu wa Afrika, je, wafanye nini? Ya, ulikuwa nami Beka David, na nyuma kamera nampata bwana mkubwa pale Sanjay. Asanteni.